Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yeah.
Sawa, tukitaja madirekta watano wazuri kibongobongo, nadhani jina lako halitakosekana. Unajitofautisha vipi na hawa directors wengine wa hapa Tanzania, kwa sababu kitu ambacho mnakifanya ni kitu kimoja?
Utofauti wa kwanza mimi niliongea kuna kitu kimoja. Yaani hii 2023 hakuna video nzuri hata hii. 2023 tumebebwa na audio za wasanii zinakuwa ni kali. Wasanii wanatoa, alafu sisi tunakuja kama tunapiga tu video za one time.
Umezungumza kwamba mwaka 2023 hakuna video kali na wewe umefanya video kadha wa kadha za Rayvanny. Hii imekaaje?
Ndio maana nasema hivi, kuna kipindi mimi nilijiitaga number 1 director. Kwa sababu gani? Nilijiita sio kama ni mweu au kama nilikuwa nimechanganyikiwa, no. Nilijiita kwa sababu niliona na sababu ya kujiita hivyo. Ndio maana hata sasa hizi naweza kuja bado sijatolewa mimi kwenye ile chart ya number 1 director, kwa sababu naona bado mpaka sasa hivi video ni bado ni za Mzava.
Hujatolewa bado kwenye number 1 director.
Bado. Kwa sababu gani? Video zilizotoka bro mpaka sasa hizi ni video za kawaida. Ni video ambazo wewe nitajie video gani sasa hivi 2023 ni kali. Kuna video imetoka wasanii wapya nimeziona ndo mpya. Tungetarajia video labda za msanii mpya kwa kampuni fulani itatoka ni video fulani ambazo kama zamani tulikuwa tunazoea ni tunaona video katika ukubwa, lakini video sasa hivi zikitoka kwa sisi tukiona tunaona ni low budget, ni video za kawaida tu. Unaona?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo zinaonekana kama video za yani low budget, yani kama video za simu yani.
Ni video sio kama video za simu, ni video tu za kawaida tu ambazo kwa sisi tunaona kama kwa msanii ambao ni mpya hawezi kushtua video kama hizo. Yeah.
Okay.
Sawa, kuna baadhi ya watu tunaamini au wanaamini pia kuwa wasanii ni watu ambao wanaongeza sana sifuri kwenye pesa ambazo huwa wanazitaja. Mfano video inaweza kama imegharimu milioni labda 20, yeye atasema milioni 200. Na hii nimeleta kwako kwa sababu kuna video ya Rayvanny alisema alitumia almost kama milioni 80 kama sijakosea, milioni 75, yes, ilikuwa kwenye ndege, wakashuka kwenye ndege na Mario, sikumbuki ile
Kama milioni 75 ilikuwa.
Yeah, ndio.
nyimbo ila ni ile. Kuna hii possibility kuwa kweli wasanii wana invest kiasi kikubwa hicho cha pesa kwenye video zao.
Unajua kuna kitu kimoja tu wajua. Unajua mtu ukitaja milioni 70 unahitaji kwenye hela gani? Kama ni hela Tanzania, ni hela za kawaida kwenye masuala ya production. Kwa sababu milioni 70 kwa laki 100, hata ikiwa ni 100 ukihitaji haraka haraka ni kama dola 35,000 tu. Sasa ni kama 35,000. Ukirudisha kwenye hela Tanzania wote utaona kumbe mimi naona kama ni issue ya kawaida. Kwa sababu gani? Watu wanashuti mpaka video milioni 500. Ni issue ya kawaida tu. Kwa sababu ile video ilikuwa ina vitu na vitu vilivyoonekana. Yes, nafika budget. Yeah.
Sawa. Christmas imekuwa directed na Kenny.
Yeah.
Rayvanny ya kumtrust Mzava ndio maana akampa Kenny.
Rayvanny ni msanii mkubwa, hawezi kushuti video zote na Mzava tu. Hata Davido juzi kashuti na Omoli, kamwacha Damitwitch kijana wake. Damitwitch ni kijana wa Davido toka yuko ni videographer, anashuti naye video akampa video na video. Juzi alimwacha akampa Omoli hii video, ana juzi katoa tena video na nani. Kwa hiyo mimi ndio nilimsuggest Kenny, nikamwambia bana kijana nataka tupige video na Kenny. Lakini mimi pia sijipungukiwi chochote. Mimi nakodisha vifaa, kwa hiyo Kenny ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu kabisa. Nikamwambia kijana nataka kumenyana na wewe ka fresh, poa, tukakubali kaminya. Mimi nachotaka kikubwa nichione kwa Rayvanny, nione tu anafanya pata kitu kizuri, product nzuri ya hivyo.
Zile comment kwamba Director Kenny akinyoosha video yani akiandaa video kali kuliko zile ambazo ulikuwa unafanya wewe na Rayvanny, kwamba labda Kenny anaweza kuchukua nafasi yako.
Mimi video zangu bro nishakwambia ni kali. Mimi nimefanya video toka mwezi wa pili ya Forever. Kama unaweza kuiminya hiyo, iminye. Yaani kama unaweza kuitoa ile, mimi Kenny ana uwezo wake na mimi na uwezo wangu. Kenny mimi namkubali, anajua kufanya kazi vizuri. Yaani siwezi kumpinga kama hajui kufanya kazi. Yaani mimi ukinitajia haraka haraka hata ningetoka usingizini hapa Tanzania. Director anaweza kupiga back to back, yani nikasema tunamenyana naye mpaka tunakufa ni Kenny. Hao wengine mimi nawachapa mapema tu.
Kwa hiyo mpinzani wako ni Director Kenny.
Inaanzikana.
Sasa mimi nishakwambia wengine mimi nawachapa ni mapema.
Okay.
Yaani kama ni ngumi, yani hata sifumbi macho.
Okay.
Yeah.
Na Rayvanny.
Ni wewe hujaelewa, nawachapa ni mapema. Sitaki mtaje mtu.
Okay, sawa.
Lakini mimi tu namkubali tu Kenny kwa sababu najua na revolution ambayo naijua mimi moyoni mwangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye anatafuta kitu kizuri. Sasa nikashahisi kumbe huyu atakuwa ana tabia kama za kwangu na anatafuta kitu kizuri.
Unafanya kazi kwa ukaribu na Rayvanny. Ilishia kutokea siku moja kwa kuna misunderstanding, Rayvanny akakuzingua labda kwenye kazi na nini?
Zinatokea mara kibao. Nakumbuka kwenye video ya sisi budget ilikuwa ni zaidi ya video jinsi alionipa Rayvanny.
Mwisho wa siku kufika pa bahati kawa ndio tukaanza kugombana leo, tukagombana sana. Lakini kwa sababu mimi ni director naona vitu ambavyo haiwezekani, nikaingia tu benki nikatoa hela yangu nikamaliza zoezi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuzingua kinoma.
Yeah, anizungumza sababu gani? Anasema yeye shakupa hela, hana yeye hela tena kuongeza kwenye video.
Okay.
Yeah.
Kisha kutokea ikafika time kuna mwamba ananizingua, acha nitemane naye kwa sababu Bongo kuna wasanii wengi sana.
Mimi Rayvanny anizingui, bali tunashauriana maisha. Yeah. Ndio.
Ulijisikiaje siku ile ambayo alikuzingua Rayvanny na ulihisi kitu gani?
Hajanizingua, yeye alikuwa ananifundisha mimi maisha kwa ukitaka siku nyingine budget kama ukiona ni maximum ongeza budget. Kwa sasa hivi unaniombaje hela ambayo iko nani, hata ungekuwa ni wewe uwezi. Kwa baadaye ningekaa chini nikaona kama kweli anaweza kuwa anaongea kitu cha maana. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakwamisha wewe kwenda kushoot, yani kutumia location za labda South wapi, yani ushoot video nje ya Tanzania?
Mimi kwanza napenda Afrika yangu na South pia najua ni Afrika, lakini Tanzania kuna location nyingi ambazo bado mpaka sasa hivi hatujafanyia chochote. Kwa hiyo unaona South kuna kitu gani ambacho kitu kama utakuta labda South utakutana na vitu ambavyo labda magari ni, lakini kuna vitu vikubwa hapa Tanzania bado havijafanyika ambao location ziko nyingi. Ndio maana kwenye video ya Forever ukiangalia ile flavor ile video tu, mtu mwingine kutoka nje anatoka kwa anakuja anaanza kushoot video. Wamekuja tu kibao wanipigia simu wanataka kwenda kushoot kule. Lakini labda kwa sababu watu wanakuwa na haraka wanashindwa.
Tunaenda kumaliza mwaka. Wewe ni director mzuri, umefanya kazi na wasanii wengi, lakini pia naamini wanapenda mziki na ndio maana unafanya kile ambacho unakifanya. Director Mzava, ungepewa nafasi ya kutoa tuzo kwa mwaka 2023 kwa msanii wa kike bora, lakini pia kwa msanii wa kiume bora aliyefanya vizuri, tuzo yako ingeenda wapi?
Unajua kuna vitu havifichiki na mimi ni mmoja mtu anafuatilia sana muziki, yani kama ingekuwa kuna tunzo zinatoka mbinguni na kama mimi naweza kushata ningeshika namba 4 namba 3 kwa nchi yetu hii. Msanii wa kike yani nasema kutoka moyoni kwanza kabisa Tanzania ni Zuchu. Na mpaka sasa hivi huyo Zuchu nazungumzia ndo anaibeba lebo ya WCB Wasafi. Yani ni wa kike na umtaja, na mpaka hiyo kampuni, yani kampuni ya WCB Wasafi inabebwa na Zuchu, na ndio msanii wa kwanza wa kike. Mungu kambariki, ana nyota nzuri na pia ana kazi zake anazotoa ni nzuri. Yeah, huyo wa kwanza wa kike. Wa kiume mimi sitaki niongee eti unafiki, alikwenda karudi msanii wa kiume atakuwa ni Rayvanny kwa sababu ni bosi wangu ambao kaniamini mimi na mimi lazima nimwamini yeye. Yeah.
Ina maana hii tumepeleka kwa sababu ya ubosi.
So bosi, yani hujaelewa pia Ray anafanya kitu kikubwa. Unajua kuna kitu kimoja tu hawajui. Ray ni msanii ambaye amesaidia watu wengi. Yaani hata unaweza kushangaa eti zingine zinatoka huko nikizisikia ni za Rayvanny. Kwa hiyo mimi nampa hiyo ubora kwa 2023. Yeah.
Okay. Labda nipe top 5 ya wasanii ambao kwamba ngoma zao zimefanya vizuri mwaka huu.
Top 5 za ngoma ambazo zimefanya vizuri Tanzania, tunaanza na namba 5. Namba 5 atakuwa hapa na pale, ataingia anaitwa Lava Lava. Namkubali.
Namba 5.
Huyu namba 5, tunaanza namba 5 nashuka chini. Namba 4 atakuwa Mbosso. Namba 3 atakuwa Jux. Namba 2 atakuwa Rayvanny. Namba 2 atakuwa Marioo, namba 1 atakuwa Rayvanny.
Okay.
Nimemaliza.
Hiyo ndio top 5.
Yep.
Shukrani.
Kuna mtu hapo kwenye comment atasema kamwacha Simba la Masimba Dangote.
Sasa Diamond si msanii ambao tunamjua, kwani Diamond si msanii kama wasanii wengine tu. Mimi kusema kweli kwa 2023 Diamond hajafanya chochote. Akatumia nguvu tu kuonyesha kama anafanya vizuri.
Unasema?
Usiku mwema nawatakia.
Kwa hiyo 2023 Diamond hajafanya.
Inatosha.